How are you?
Stimulating. Habari yako?
Safi.
Habari ya maisha?
How's life?
Salama.
Mambo vipi?
How are you?
Poa.
Simama.
Stand.
Mambo yanaendaje?
How are things moving?
Naendelea vizuri.
Eh?
Naendelea vizuri sana baba.
Sasa si utoe hii hapa.
Remove this nose ring. Watch your screens. The Lord reveals so that I can redeem. And we can see the hand of God through his anointed one touching various people here in the house of prayers.
Sema Bwana wangu na Mungu wangu nakupenda sana.
Say, my Lord and my God, I love you so much.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Lord Jesus.
Wewe si unataka kuwa na ndoa nzuri?
You want to have a good marriage, isn't it?
Si unataka kuwa na ndoa?
Ndio.
You want to have a good marriage.
Eh?
Ndio.
Eh. Unajua mimi naongea na wewe lakini wewe huoni.
I speak to you, but you don't see.
Naongea na wewe kwa sababu kuna kitu ambacho kinakunyima
I speak to you because
Ndio.
there's something that is denying.
haki yako.
Ndio, nisaidie baba.
Kuna kitu
There's something.
Kinaninyima.
kinakunyima haki yako. Wewe
Ndio.
You,
umeelewa?
are you married?
Niliolewa nikaachana na mwanaume.
Mimi naongea na wewe kwa sababu moja tu.
I'm talking to you because of one reason.
Kuna kitu kinakunyima haki.
There's something that is denying your right.
Kuna kitu
Kinaninyima haki.
Something is denying your right.
kinakunyima haki. Alafu sasa wewe huoni.
And you don't see it.
Saidia.
Yaani mtu kuja kukuapproach, kupanga kukuoa sio shida, ila kukuoa ndio shida.
A person coming to approach you and planning to
Kweli.
Eh?
marry you is not a problem, but marrying you is a problem.
Hata sasa hivi kuna mwingine.
And now there's another one.
Ndio hivyo, huko ni kweli. Ndio.
No.
Au kwa sababu wako wawili.
Or is it because there are two of them?
Kwa sababu wako wawili. Mimi nitakwambia yupi sahihi
I will tell you who is right
Sawa, asante, nitashukuru.
kati ya hao wawili.
Ndio.
between the two. But
Lakini na wewe lazima utoe hii. Usipotoa sikwambii nani sahihi.
you must remove this nose ring. If you don't, I won't tell you the right person to marry.
Kawashika wote wawili kawaweka hapa.
She has placed the both of them on her heart.
Pasaka!
Easter.
Naomba zabibu lile kidogo nifurahie Pasaka.
May I have grapes? Let me rejoice in this Easter.
Glory, makofi kwa Yesu kanisa.
Yaani ukitaka nikwambie nani sahihi kati ya hao watu wawili, toa hii.
If you want me to tell you who's right, just remove that nose ring first.
Kama hatoi sisemi.
If she's not removing her nose ring, I won't speak out. Remember, the Lord reveals so that he can redeem.
Si Pasaka ni kufurahi. Apambane iwe leo iwe apambane mpaka kitoke. Isipotoka sisemi.
Oh, yes. Let her struggle until that nose ring comes. If it doesn't, I won't speak out. We see God
Ayayaya.
So unaona kinatoka.
moving amazing works here at the Power Perfection.
Nabii umkatae kakwambia nani?
Her instructions, she ought to remove the nose ring. Then she'll be told, do not hide it.
Usifiche. Lete. Pe Yesu makofi mazuri.
Applause, Lord Jesus.
Hallelujah.
Haya, hii hapa inatakiwa ukatupe.
Go through it.
Na usivae tena.
And do not ever put a nose ring.
Haya, ngoja nikwambie ukweli.
Haya.
Let me tell you the truth.
Cha kwanza kabisa.
First of all, the first
Cha kwanza kabisa,
Ndio.
of all,
kuna kitu kingine nataka ukatoe na usivae.
there's something else I want you to
Ndio.
Hivi vitu ni jadi.
remove and do not ever put it on. These things are customs.
Hivi vitu Asante.
Thank you.
Hivi vitu ni jadi.
These are customs.
Ni nini?
They are.
Ni jadi.
Kuna bibi anakuandama usiku
There's a grandma who's following you day
Ndio kabisa, ni kweli.
na hata wakati mwingine mchana kabisa.
and night.
Ndio, ni kweli.
Huyu bibi ndiye anayekutengenezea taswira ya
This grandma is the one that is creating the image
Kweli.
wanaume kutokukuamini.
of men not trusting you.
Asante, nisaidie baba.
Nisikilize basi sasa
Just listen to me.
Sawa.
tunaongea. Na wewe sasa wakati mwingine unavaa vitu vyake na kuambia vua, unasema ni urembo.
And you put on her things.
Hivyo vitu ndio raha kwake.
Those are the things that are joyous to her.
Shanga, na nani hii.
Beads and the nose ring.
Unanielewa?
Do you understand?
Ndio.
Yaani hakuna siku nina amani kama leo.
There's no day that I'm at
Sawa eh?
Makofi kwa Yesu.
peace like today.
Hivi ndio silaha zake.
Hallelujah.
These are her weapons, right?
Sawa? Na nyingine nitakwambia ya kuchoma.
I'll tell you another one to burn.
Ile ya kuchoma choma ile.
The one, the incense.
Inaitwaje? Ha?
Oud.
Ni udi au ni nini?
Oud.
Ubani.
Ni ubani eh?
Ndio.
Aha. Niendelee.
Should I continue?
Naendelea.
Ayaya.
Sema nakupenda Bwana Yesu.
Say, I love you, Lord Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hivi vyote ni sadaka kwake, ni manukato kwake.
All these are sacrifice, the incense to
Sawa?
Ni kweli kabisa.
her.
Hivi vitu vyote nataka chupa 7 ya damu ya Yesu.
All these things. I want 7 bottles of the blood of Jesus.
Yaani nakupa wiki hii moja.
I give you 2 weeks, 1 week.
Takataka zake zote kwenye mfumo wako utakuwa umeondoka.
All her trash in your body will be relieved.
Baada ya hapo, kati ya hao watu wawili, wa kwanza ndiye.
After. The first one is the one between those two.
Wa kwanza hata kama hana hela.
The first one, even if he doesn't have money.
Kila profesa.
Prophesy, man of God.
Prophesy. Raha Pasaka.
Wewe unamtaka mume?
You want a husband.
Achana masuala ya hela.
Leave aside money matters.
Nimekukimbilia Yesu wangu nisiaibi. Lete chupa saba wewe, fanya haraka.
May I have 7 bottles of the blood of Jesus.
Tulia.
Be still.
Hii hapo ni ya kwake.
This apple belongs to him.
Nenda kamwambia wewe ndiye.
God tell him, you are the one.
Nenda madhabahuni pale.
Go to the altar and thank God.
Chapie Yesu makofi zaidi.
Remember, the Lord reveals so that he can redeem, and we see prophetic direction taking place.
Hallelujah.
Jamani, hiki kichwa kinaitwa kichwa cha Jackson.
This is called the head of Prophet
Oh yes.
Sema katika jina la Yesu.
Jackson. Say, in the name of Jesus, whatever that has carried joy of my life, let it come up by the blood of Jesus.
Chochote kilichobeba furaha ya maisha yangu leo kitoke njia panda kwa damu ya Yesu. Pe Yesu makofi mazuri.
Applause, Lord Jesus.